Kujitambua ni nini? Nitafungua kitabu cha Waefeso 5:14. Katika somo letu la kujitambua tutaanza kusoma hapo Waefeso 5:14. Biblia inasema, hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Yesu asifiwe sana. Hem, turudie tuseme, hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Amina. Kujitambua. Leo tutaangalia somo la kujitambua, kujitambua, kujitambua. Biblia inatuambia amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Kujitambua ni nini? Kujitambua ni uwezo. Sasa tunapoanza somo letu, kujitambua ni uwezo wa kujijua wewe ni nani kwanza. Kujijua wewe ni nani. Uwezo wa kujijua wewe ni nani, umetoka wapi, upo wapi, unakwenda wapi. Na katika maeneo haya yote ujue kwa nini upo pale, ama asili yako wewe umetoka wapi. Ulipo sasa hivi kama ni Dar es Salaam, TAG Hananasif, wewe kama kijana ujue niko hapa kwa sababu gani, ninafanya hiki ninachokifanya, ninafanya hii kazi ninayoifanya kwa sasa hivi, ninasoma, ninaishi kwa sababu gani, na baada ya hapa nakwenda wapi, na vitu gani vitakavyonipeleka kule, na kule nakokwenda ni kwa sababu gani. Ni uwezo wa kujitambua, kujua hayo. Lakini tukiendelea mbele pia, kujitambua ni hali ya kujua unataka nini, unataka nini katika maisha yako, unaishi kwa sababu gani, unataka nini na unaishi kwa sababu gani. Kujua vitu unavyovitaka, utashi wako. Pia kujua vitu gani unaviweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujua ni vitu gani unaviweza, vitu gani huviwezi. Kwa kijana ni muhimu sana kujitambua, kwa sababu pia sio kuishia tu kujua vitu unavyoweza au huviwezi, kujua ni vitu gani vinakushinda, ni vitu gani huwezi kupambana navyo. Kujua mivuto yako. Sisi hatuwezi kujua, tunaokuangalia. Kujua mivuto yako, ni vitu gani vinavyoweza kukuchukua wewe kupeleka. Hii ni kitu cha muhimu pia. Ni vitu gani kujitambua, ni vitu gani ambavyo huwezi kujizuia vinavyoweza kukutoa kukupeleka pahali pabaya, na vitu gani vinaweza kukuvuta wewe kupeleka mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na uwezo wa kuvijua hivyo vitu, uwezo wa kujua hiki kitu mimi najitambua, najielewa kwamba hiki kitu nikikaa nacho kitanipeleka pabaya, aidha kitanipeleka kufanya kitu kibaya, kitanipeleka kufanya dhambi, ama kitanipeleka kufanya chochote. Uwezo wa kujua, huo uwezo unao wewe, ama unatakiwa uupate wewe, uweze wewe. Usipojua unakuta kila mara unashindwa, unafeli, kwa sababu unaweza kukaa sehemu yenye moto na hujui kwamba una uwezo wa kukabiliana na huo moto au unaweza. Kwa kujitambua ni uwezo wa kujua vitu vinavyokushinda na vitu unavyovishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kwenye sehemu nyingine kwenye Biblia inasema kimbia, kwa sababu kijana haviwezi hivyo vitu. Sharti ni moja tu, ni kukimbia. Lakini usipojitambua, usipojijua kwamba unakaa unabweteka, unakwenda na maji, unaumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kujitambua ni kujua, kufahamu kweli za maisha. Kujitambua ni kufahamu kweli za maisha, kuacha kuishi ndotoni, kuacha kuishi kwenye usingizi. Kujitambua ni kuacha kuishi ndotoni, ni kuishi kwenye kweli za maisha, uhalisia wa maisha. Uhalisia wa maisha unasema inatakiwa mtu afanye kazi ili apate pesa. Lakini kama hutambui hivyo ama hujitambui, unaweza ukasema nitakula, nitaishi, nitavaa hata bila kufanya kazi. Hiyo sio kweli ya maisha. Kujitambua ni kujua kweli ya maisha. Bwana Yesu na asifiwe sana. Sehemu nyingine nasema kujitambua ni self discover. Self discover ni nini? Self discover ni uwezo wa kugundua vitu ndani yako.
Kuweza kugundua vitu ndani yako vinavyoweza kukusaidia. Unaweza ukaishi, unaweza ukaishi, unaweza ukaishi, lakini bado usigundue vitu vizuri vinavyoweza kukusaidia wewe katika maisha yako, vikaendelea kuwa vimesizi tu, vimefunikwa. Hujagundua vitu vinavyoweza kukusaidia na vimo. Bwana Yesu nasifiwe sana. Yaani Mungu amemuumba na kila mwanadamu na kitu ambacho kinaweza kikamsaidia akaweza kuishi na kufanikiwa katika maisha yake. Lakini mtihani ni pale umevitambua, umevijua, umejitambua kwamba kitu hiki kilicho ndani yangu ndicho mimi kinaweza kunitoa. Bwana Yesu nasifiwe sana. Haleluya. Ni kuamka kutoka kwenye usingizi. Biblia inasema katika Waefeso 5:14 husema amka wewe usinziaye. Kumbe kutojitambua, mtu ambaye hajitambui ni kama mtu ambaye yuko kwenye usingizi mzito, amelala. Ni kama mtu ambaye anaota ndoto, hajui uhalisia wa maisha. Ndio maana unaweza kukuta mtu mwingine hana kazi ya kufanya, hana kipato. Nimesema kujitambua ni kuishi kwenye ukweli wa maisha. Hana kipato, hana chochote, lakini unakuta akipata, kama ni kijana asiyejitambua, akipata. Nina rafiki yangu mmoja, yani yeye anaishi kwenye kujitambua, anasema kwa sababu haishi kwenye kweli za maisha. Akipata fedha, yani yeye ni mtu wa kupanda Uber. Anaweza akatoka Uber hapa mpaka nani kule nani Tegeta, au anachukua Uber mpaka Gongo la Mboto. Yaani anaishi maisha ambayo sio halisia. Kwa kuishi maisha ambayo sio halisia ni kukosa kujitambua. Uelewi nini kinaendelea katika maisha yako. Unaishi ndotoni. Yaani mtu kama anaishi kwenye fantasy. Fantasy ni maisha ya ndotoni ya kufikirika. Kwa hiyo mimi nina hela, mimi ni mzuri, mimi niko safi. Yaani mimi hamna kinachosumbua, kumbe ukweli huna chochote. Ni unaishi kwenye dunia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni somo la muhimu sana kwa sababu mtu anaposhindwa kujitambua anapoteza amani ya maisha yake na anaweza akaishi hivyo hivyo miaka inarudi mpaka anazeeka. Kwa hiyo ni somo la muhimu sana kwa vijana kujua kujitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujitambua ni uwezo wa kujitazama wewe mwenyewe na kujipima uwezo wako. Kujitambua ni uwezo wa kujitazama mwenyewe na kujipima. Ni kujitambua na kujifahamu, kujua kweli ya maisha kama nilivyosema. Kujitambua ni kufunguka kwa akili ya kijana. Kufunguka kwa akili ni kufunguka kwa akili. Akili yako inafunguka, inaanza kuona vitu sasa halisi. Haioni vitu kama picha, yani haioni vitu kama fantasy, dreams, kama maono fulani hivi kwenye video unayaona. Unaona vitu kwenye uhalisia. Kama tunasema principles za maisha zinasema unatakiwa uolewe ndio uzae, iwe hivyo. Bwana asifiwe sana. Kama principles za maisha zinasema inatakiwa ufanye kazi ndio upate fedha, ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo kama kujitambua ni kuacha kujidanganya. Kujitambua ni kuacha kujidanganya. Kwa kumbe mtu ambaye hajitambui ni mtu anaishi katika kujidanganya maisha yake yote. Anaishi akijidanganya, akijidanganya. Tutaenda kuona kweli za kujitambua. Utakwenda kukubaliana na mimi. Kweli za tutaziangalia baadaye. Kujitambua ni kuacha kujidanganya na kujua kanuni zinazoendesha maisha kiuhalisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujitambua ni kujifahamu kwa usahihi. Wewe mwenyewe ujifahamu kwa usahihi, kama definition tulivyosema mwanzo, vitu unavyoviweza, vitu ambavyo haviwezi. Kujitambua ni kujua kwamba wewe kijana wa kike au kijana wa kiume, umri ulionao sasa unatakiwa ufanye nini. Huko ndio kujitambua. Ni kujua kama mimi ni binti wa kike, kwa umri nilionao sasa, kwa wakati nilionao sasa, natakiwa nifanye nini. Hapo tunasema mtu amejitambua. Yaani kwa mfano,